Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, moja kwa moja kutoka Mikocheni ndani ya jiji la biashara Dar es Salaam. Hii ni Mlimani TV kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na huu ni wasaa wa Dunia Duara ambao unakupatia nafasi adhimu ya kujuzwa habari na matukio mbalimbali muhimu yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo tutaangazia yale yaliyojiri katika upande wa habari za kisiasa, kijamii, lakini pia bila kusahau habari za biashara, burudani na michezo. Jina langu ni Hija Shamte, ambaye utakuwa nami kwa takribani nusu saa. Nikusihi ungane nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Matumaini yangu umzima wa afya mtazamaji. Karibu. Na tuanze kwa kuangazia habari za kitaifa, ambapo hatimaye zaidi ya abiria 2000 wakazi wa kisiwa cha Mafia mkoani Pwani waliokwama kwa takribani wiki moja katika bandari ya Nyamisati wilayani Kibiti wamepata msaada wa usafiri baada ya serikali kutoa meli ya jeshi. Ripoti yake Sofia Malaki inasoma kwako naye Alfred Mloganile.
Zaidi ya abiria 2000 wakazi wa kisiwa cha Mafia mkoani Pwani waliokwama takriban wiki moja katika bandari ya Nyamisati wilayani Kibiti wamepata usafiri baada ya serikali kutoa meli ya jeshi aina ya C14 Sehewa ambayo imewachukua kutoka bandari ya Nyamisati kuelekea Mafia. Abiria hao wakiwemo wanawake na watoto wameeleza adha walioipata tangu walipokwama katika bandari hiyo baada ya boti waliokuwa wakiitumia kuzama maji na kusababisha serikali kusitisha huduma za usafiri kwa maji kwa muda wa siku 3. Hali hiyo imepelekea msongamano mkubwa wa abiria, hasa wafanyakazi na wanafunzi waliokuwa wanarudi likizo ambapo walikwama katika bandari hiyo ya Nyamisati.
Naishukuru serikali kwa kutuletea boti ya bure, na nilikwama hapa kwa shida ya usafiri. Kwa maana tumepata boti, tutaendelea na masomo. Asanteni.
Naishukuru serikali tumepata usafiri toka Jumapili tuko hapa. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kutupatia usafiri salama.
Niko hapa leo na siku ya tatu, kwa hiyo nashukuru sana mbunge wetu kwa kutuletea usafiri.
Mbunge wa jimbo la Mafia Mbaraka Dau ameishukuru serikali awamu ya 5 pamoja na Chama cha Mapinduzi kwa kuwajali wananchi katika nyanja mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutoa boti hiyo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi.
Ujaji wa meli hii maana yake ni kwamba kadhia ya usafiri ya wananchi zaidi ya 300 ambao walikuwa wamekwama hapa inafikia mwisho. Tutachukuliwa hapa ikiwemo na mimi mwenyewe kwenye hiki chombo, tutakwenda Kinondoni na kesho tutarejea panapo majaliwa. Pia tunaishukuru serikali kwa ujenzi wa hili gati. Hili gati limegharimu shilingi bilioni 14 za kodi ya wananchi. Mheshimiwa Rais pamoja na ujenzi wa chombo kingine cha kisasa kabisa ambacho kitafanya usafiri kati ya Nyamisati na Kinondoni ambacho pia kitakuwa kinagharimu shilingi bilioni 5.3. Kitakuwa tayari kuanzia mwezi Februari mwezi ujao.
Na ombi moja, kuendelea na kadhia hii, serikali yetu sikivu, kila wiki tupate safari mbili za kuondoa tatizo hili. Nina mategemeo yangu kwamba serikali sikivu itasikia na utaratibu huo utafuatwa ili kuondoa sasa kadhia hii ya watu kukaa siku 4 siku 5.
Muda mrefu usafiri wa Mafia umekuwa si salama na wa mashaka baada ya wakazi wa kisiwa hicho kutumia boti ambazo si salama. Serikali ya awamu ya 5 imeimarisha sekta ya usafiri wa anga barabara na maji, ambapo kwa sasa utengenezaji wa kivuko cha kisasa uko katika hatua za mwisho na unatarajiwa kukamilika mapema mwezi Februari na kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 5.3 fedha za serikali.
Naam, wakati hayo yakiendelea kujiri huko mkoani Pwani, mtazamaji, katika siku za hivi karibuni mamlaka ya hali ya hewa nchini imeripoti kuongezeka kwa kiwango cha nyuzi joto katika ukanda wa Pwani hadi kufikia nyuzi joto sentigredi 34. Kufuatia hatua hiyo, Mlimani TV imefika katika hospitali kuu ya taifa Muhimbili ili kuweza kufahamu zaidi ni tahadhari zipi zinapaswa kuchukuliwa na wakazi wa jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla ili kuweza kujikinga dhidi ya hali hiyo, ikiwemo mavazi ya kuzingatia pamoja na aina ya chakula. Mwandishi wetu David Wakarungi ana undani wa taarifa hii.
Kupunguza kwanza mafuta, yaani vyakula vya mafuta tuvipunguze kwa kiasi kidogo, kwa sababu tupunguze kwa kiasi, yaani tupunguze vyakula vya mafuta kwa sababu mafuta pia, unajua mafuta yana deposit kwenye tumbo, kwenye mishipa, na yenyewe pia ukiwa na mafuta mengi kwenye mwili, maanake yanakufanya sasa mwili unashindwa sasa kutoa hewa vizuri. Kwa hiyo vyakula vya mafuta havishauri sana kwa kipindi hichi, lakini vyakula vingine tunaweza tukala tu, lakini kwa vinywaji lazima vinywaji viwe kwa wingi, yani especially maji. Maji lazima yawe, yani watu waweze kutumia kwa wingi sana, lakini pia pamoja na matunda lazima tuwe tunakula. Sasa hivi matunda yako mengi sana, yatatusaidia pia kwa sababu yanalainisha ngozi na kufanya afya yake kuwa nzuri. Kwa hiyo in that case itasaidia hata ile circulation ya hewa kwenye mwili.
Dokta, katika hali kama hii inakuwa na madhara gani kiafya? Kwa sababu tunaona joto hili linakadiriwa kuwa litakuwepo kwa zaidi ya miezi miwili. Hali kama hii kiafya ina ukakasi kiasi gani?
Na pia tumeanza kuona hayo madhara ambayo yanatokea, na jambo kubwa ambalo tunaliona na inabidi tulizungumzie vizuri ni kwanza, ujue kama kuna joto, mwili unajitahidi kupooza joto ambalo linaingia ndani yake. Kwa maana hiyo utaanza kutoka jasho, na ukiwa unatoka jasho manake unapoteza maji. Kuna maji yanapotea mwilini kwa kiasi kikubwa, na maji yanapopotea mwilini, maji hayatoki peke yake. Jasho linapotoka linatoka na chumvi chumvi ambayo tunaziita electrolytes, ambazo vitu kama sodium au potassium au chloride au calcium ni muhimu sana kwenye mwili. Na ukipoteza haya yote, maji pamoja na hizi chumvi chumvi, utaanza kupata madhara. Madhara ambayo unaweza kupata, kwanza wengine unaanza kusikia uchovu ambao hauwezi kueleweka. Lakini pia pamoja na uchovu ambao huwezi kuelewa, lakini pia mwili unaanza kuwa dhaifu kidogo, kwa sababu maji ni muhimu sana katika function za cell za mwili. Kwa hiyo wengine wanaenda unajua unaweza kuona mtu yuko kazini, unapewa task ya kufanya, kazi hawezi kufanya kwa sababu concentration imekuwa ndogo. Kwa sababu hizi chumvi chumvi pamoja na maji yanasaidia pia katika concentration ya mwili, especially kwenye ubongo pia. Kwa maana yake inaleta madhara mengi, concentration inapotea, lakini maji yanapotea, lakini pia watu wanaanza, inapozidi utaanza kusikia misuli inaanza kuuma. Maana yake tunapata kitu na yani inaitwa muscle cramps. Zinaanza hizo cramps unaanza kuzisikia. Kwa hiyo maana yake inavyozidi kuendelea sasa, kama joto linavyozidi kuongezeka, basi madhara yanakuwa mengi zaidi. Na unapopoteza maji mengi sasa, organ nyingine za mwili zinaanza kupoteza kazi yake. Kwa mfano, unajua figo ni muhimu sana kwa ajili ya kuregulate maji pamoja na chumvi mwilini. Kwa maji yanapopungua, maana yake figo pia zinaumia. Kwa hiyo wakati mwingine pia inaweza kuleta madhara hayo.
Ni kwa namna gani mwananchi anaweza kujikinga ama kuepukana na madhara ambayo yanatokana na joto hili ambalo linatajwa kuongezeka?
Kwa wananchi, kwa kitu ambacho tunaweza kufanya kwa sasa hivi, nafikiri kwanza lazima tuwe tuna tabia kunywa maji ya kutosha. Ukinywa lita 3 kwa siku sio mbaya, yaani angalau lita 3 kwa siku, kwa sababu kwa hali jinsi ilivyo ukinywa lita 3 sio mbaya. Lakini pia kukaa kwenye sehemu ambayo kuna kivuli au kuna hewa ya kutosha. Na ukizingatia kwamba sasa hivi kuna kitu kinaitwa humidity ni kubwa. Yaani kuna upepo ambao unapita lakini ina joto.
Ambayo pia hiyo ina maana ukitembea unasikia mwili unachomwa kabisa. Kwa hiyo utafute sehemu ambayo kama ukiweza pata feni au AC inakusaidia, lakini pia kwa sehemu ambayo unaweza kupata huo upepo vizuri zaidi. Lakini jambo lingine ni kwa kipindi hichi nafikiri kwa wale ambao wanakunywa pombe kali ni muhimu sana aidha wakaacha wakapunguza kabisa sana sana, kwa sababu unajua pombe pia ina chemical fulani inaitwa beli ambayo mara nyingi inasababisha maji kupungua mwilini. Ndio maana unaona watu wakinywa pombe sana wanaenda haja ndogo sana. Kwa hiyo ile hiyo ukinywa pombe sasa kwa wingi, manake ina accelerate kupoteza maji kwenye mwili. Kwa hiyo kwa maana hiyo inabidi kuweza kupunguza sana hiyo hali ya unywaji ambao sio lazima. Alafu ukizungumzia issue ya mavazi, kwenye mavazi sasa, unajua ukizungumza watu wengine wanaweza kusema kwamba unataka kuhalalisha watu wavae vibaya. Hiyo sio maana yake. Yaani maana yake uvae nguo ambazo ni light, nguo ambazo ni tupendelee kuvaa nguo nyeupe zaidi kuliko nguo ambazo ni nyeusi, kwa sababu ambazo ni nyeusi zinapokea. Kama ni nyeupe zinaakisi mwanga na kwa hiyo inasaidia pia kuweza kufanya circulation ya hewa inakuwa nzuri kwenye mwili. Kwa hiyo hatumaanishi kwamba watu wavae ovyo wakae nusu uchi, hapana, lakini wavae zile nguo ambazo zinakustiri vizuri, lakini ambazo zinaruhusu mzunguko wa hewa uwe ni mzuri.
Na mtazamaji, basi tuweze kuzingatia mambo hayo yaliyoweza kutajwa ili kuhakikisha katika kipindi hiki tunakuwa salama. Watu kadhaa wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekamatwa na mahakama inayotembea kufuatia makosa ya kutiririsha maji taka bila kuzingatia utaratibu maalum. Mengi zaidi anayo Aisha Salum, tuungane naye.
Ni katika operesheni iliyofanyika leo jijini Dar es Salaam katika maeneo mbalimbali kwa kukamata watu wanaoharibu mazingira kupitia umwagaji wa maji taka katika mifereji ambayo ipo karibu na maeneo ya makazi ya watu na maeneo ya biashara, ambapo operesheni hiyo imesimamiwa na mahakama inayotembea na kuchukua hatua za kisheria kwa kuwalipisha faini watuhumiwa kabla ya kufikishwa mahakamani, hiyo iwe kama funzo kwa watu wengine. Moses Ndelwa, hakimu lakini pia ni mratibu wa mahakama inayotembea, ameeleza kiundani shughuli mbalimbali zinazofanywa na mahakama hiyo ikiwemo kutoa elimu kwa jamii na kuwachukulia sheria wale wote wanaotiririsha maji taka au maji machafu, huku akisema kuwa huduma hiyo imeanza mwaka 2019 katika jiji la Dar es Salaam pamoja na jiji la Mwanza.
Maji machafu ni maji taka, yanaweza kawa maji ya chooni au maji yanatoka kwenye majiko. Kwa hiyo lazima kuwe kuna utaratibu maalum ya namna ya kuelekeza hayo maji. Sasa pale yanapokuwa yanatiririshwa mitaani, kama unavyojua tena vyoo vinafunguliwa, si unajua mvua zikinyesha. Sasa hao wote ndio wanaokamatwa wanaletwa katika sehemu, katika mahakama hii na mashauri yao yanasikilizwa. Na mashauri haya yanasikilizwa kwa ngazi ya mahakama ya jiji. Kwa hiyo hapa hii mahakama inayotembea hapo unapoiona sasa hivi inafanya kazi kama mahakama ya jiji. Na ni mahakama ya jiji, kuna hakimu wa mahakama ya jiji ambaye anasikiliza mashauri, makarani wa mahakama ya jiji, na kila kitu hapa ni cha mahakama ya jiji. Kwa hiyo hata uamuzi unaotoka hapa ni uamuzi ambao unatolewa na mahakama ya jiji, na hukumu inayotoka hapa ina uzito sawa na ule ambao inatolewa na mahakama ya jiji ya kawaida. Wote ambao wamefika hapa ni wote waliokamatwa kwa kosa hilo la kutiririsha maji machafu. Hapa wakishasikilizwa mahakamani, hatua inayofuatwa ni kulipa fine. Kama atakutwa na kosa, basi ataambiwa alipe fine. Sasa wako wale ambao wanafanikiwa kulipa fine hapa hapa, na wako wale ambao wanashindwa hapa, wanasubiri ndugu zao wanakuja. Lakini wale ambao kabisa leo watashindwa, basi watapelekwa kwenye magereza yetu kule. Kwa hiyo unaona gari hii imekuja kutoa msaada kwa wananchi, na gari hii imekuja kuwasaidia wananchi. Gari hii imekuja kuwapunguzia gharama wananchi. Kwenye hii gari kuna vipeperushi vya aina mbalimbali vya kufungua mashauri mbalimbali. Vipeperushi vinavyotoa miongozo kama unataka kufungua mashauri mahakama ya mahakama kuu, mahakama ya wilaya, kuna vipeperushi. Kwa hiyo mwananchi anaweza akafika tu katika mahakama yetu hii akaomba kipeperushi ambacho kinaelezea taratibu za kufungua mashauri. Mathalan mashauri ya ndoa, mtu hajui afunguaje. Akija kwenye gari anapata maelekezo, anapewa kipeperushi. Si unaona? Serikali inafanyia vitu vizuri.
Lakini pia kwa upande wa watuhumiwa waliokamatwa kwa kosa la kutiririsha maji taka, Wameiomba serikali kuwaboreshea mifereji inayopitisha maji ili kuondoa hali inayotokea kutuama kwa maji machafu katika maeneo yao ili kuzuia kitendo cha kukamatwa kwa wakazi wa maeneo husika, na kusema kuwa kuwepo kwa huduma hiyo ya mahakama inayotembea wameipokea vyema.
Mahakama inayotembea mimi sijaichukia, nimeipenda. Kwanza hatukupata usumbufu kwa sababu wao si wanapelekewa mashtaka. Kwa hiyo wao ni lazima wafanye wajibu wao wa kazi, na nimependa sana kwa sababu hatukusumbuka kwenda mbali na nini, japokuwa tumekaa muda mrefu hapa, lakini hatukusumbuka na imetusaidia. Na hawa sisi hatuwezi kuwalalamikia kwa chochote, tumefuata mujibu wa sheria, tumelipa faini.
So walikuja kunikamatia mbele ya ofisi kuna mtaro wa maji. Unaona? Sasa ule mtaro una maji machafu yaliyotuama ambayo hayatembei. Miaka 100 yale maji huwa hayatembei. Alafu katikati ya barabara kuna chemba ya maji machafu ambayo huwa inafumuka inaleta maji kwenye ule mtaro. Ni swala ambalo tumeshalipigia kelele muda mrefu.
Imeelezwa kuwa huduma ya mahakama inayotembea itasaidia wananchi kutoa malalamiko yao pasipo kutafuta sehemu ya mbali, huku uongozi ukiwa na mikakati ya kuhakikisha huduma hiyo inawafikia wananchi mikoa yote Tanzania. Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, na sasa twende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za burudani na michezo. Tuna mengi zaidi tuliokuandalia katika upande huu, ni kusihi endelea kubaki nasi.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, tumerejea na tunaanza habari zetu za burudani na michezo kwa kuangazia mashindano yanayohusisha vyuo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam ambayo yameendelea kushika kasi. Mwandishi wetu katika upande wa habari za michezo Akrem Kumbata alipata bahati ya kufanya mahojiano na mwenyekiti wa mashindano hayo Habili Kazimoto, na haya ni mahojiano yao.
Mwenyekiti Habili Kazimoto, mratibu wa mashindano ya DAF Cup 2020.
Ndio.
Tumeona mashindano haya yameshaanza mpaka hivi sasa yanazidi kuendelea. Vipi mwamko wa mashindano haya kwa mwaka 2020?
Bwana, asante. Mwamko ni mkubwa sana.
Sawa.
Mwamko ni mkubwa mpaka mimi mwenyewe nashindwa kuelezea, kwa sababu the way jinsi tulivyokuwa tunaanza tulikuwa tunahisi labda mwamko utakuwa mdogo, lakini namna jinsi mashindano yanavyoendelea, watu kila siku napokea simu mbalimbali, watu kunipongeza na kuniambia ni wapi viwanjani ni waweze kuja kushangilia. Kwa mfano mdogo, kama ungeona mechi ya IFM na Kampala University, watu walikuwa wengi sana. Na mimi naendelea kuwakaribisha watu waje waangalie, kwa sababu mwamko ni mkubwa sana. Asante sana.
Lakini tunaona kwamba wadhamini ndio imekuwa ndio kitu cha msingi katika mashindano yote. Ili timu iweze kusurvive, mashindano yaweze kufikia lengo, lazima uwepo wa wadhamini. Vipi kwa upande wa wadhamini katika michuano hii ya DAF Cup?
Wadhamini wapo, lakini haimaanishi kwamba tumefunga milango kwamba wadhamini wengine wasije, kwamba tunaendelea kufungua milango zaidi na kuwakaribisha zaidi, waje watangaze biashara zao, waweze kuinua mitaji yao, lakini pia waje kusapoti vijana ambao tunapanga kuwapata waweze kuwafanyia exposure. Kwa wadhamini wapo, ila kwenye mdhamini mkuu ndo bado unajua unavyokuwa unaandaa jambo. Kwa mfano Vodacom, ndio Vodacom Premier League wamepewa lile jina kama mdhamini mkuu. Kwa sisi tuliweka zile zinaitwa criteria ambazo mdhamini mkuu anapaswa kuwa. Ndio maana mpaka dakika hii bado hatujamtangaza. Kuna baadhi ya mambo tunataka twende tukaweke sawa, na hizi tukiweka sawa mpaka Jumatatu tutakuwa tumeshamtangaza mdhamini mkuu wa mashindano ya DAF Cup.
Lakini lengo la mashindano ya DAF Cup 2020 ni nini mpaka mkaona kwamba lazima mwaka huu 2020 tuanze na mashindano ya DAF Cup?
Lengo kuu la DAF Cup 2020 ni kuweza kutafuta best players au timu ya mkakati tunaita strategic team, ili tuweze kuwafanyia exposure Wale wanafunzi ambao wamechaguliwa, wanaitwa wanafunzi bora walioweza kuchaguliwa. Nikwambie kitu kimoja nani mwandishi, kwamba unajua kuna kitu ambacho kinaitwa kombe la vyuo vikuu Afrika. Ni lazima twende huko. Unajua kwamba kuna kombe la vyuo vikuu duniani, lazima twende huko. Sasa tunapeleka wakina nani? Lazima tupeleke best players ambao wamepatikana kutoka DAF Cup waweze kwenda moja kwa moja katika makombe hayo.
Tunaona 2020 imeanza. Je, zoezi itakuwa ni endelevu ama ni kwa surprise kwa mwaka 2020?
Ya, ni endelevu kabisa. Mwaka huu tumeanza na mchezo mmoja, football peke yake. Mwakani tutakuja na michezo mitatu, tutaongeza michezo, itakuwa football, basket na netball. Mwaka kesho kutwa tena tutaongeza michezo, lakini vile vile tunaweza tukaongeza mikoa. Kwa hiyo tutakuwa tumeanza katika naro and then tutaenda kwenye kukuza zaidi mpaka tutafikia Tanzania nzima.
Swali la mwisho, tunaona kwamba Tanzania timu ya taifa inashiriki mashindano mbalimbali, lakini tumeshuhudia Tanzania katika michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho tukipeleka timu 4 ambazo zimeweza kutolewa katika ngazi za awali kabisa, wakaweza kufurushwa katika mashindano. Je, unadhani mashindano ya DAF Cup ambayo yanafanyika hivi sasa yanaenda kuwa ni mwarobaini katika soka la Tanzania?
Changamoto ambao tunayokabiliana nao au tatizo ambao tunazidiwa na wenzetu wa nje ni kwamba wachezaji wao wenyewe wana vipaji, lakini vile vile wameelimika. Tanzania tuna vipaji, lakini kwenye kuelimika hapo bado kidogo. Kwa tukasema mimi na mwenzangu Hassan Lusewa tukawa tumekaa, tukawa tumezungumza, tukasema tuje na DAF Cup kama mwarobaini, tupate wachezaji ambao kwanza ni wana vipaji kwa maana ya talented, lakini pili wameelimika kwa maana ya educated. Hawa watu tukiwapeleka kule tutaonesha ushindani mkubwa na tunaweza tukaja na matokeo makubwa zaidi hata ambao tunayapata sasa hivi.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho kwa siku ya leo ni kwamba napenda niwakaribishe wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam waje katika viwanja ambavyo DAF Cup inatimua vumbi, waje waangalie vipaji ambao walivyonavyo wanavyuo, waweze kuwaona, lakini pia na viongozi wa vilabu nchini, mwenyekiti wa Simba, mwenyekiti wa Yanga, mwenyekiti wa Azam, mwenyekiti wa KSMC, njoeni muangalie vijana hawa ambao wanacheza. Kwa namna moja ama nyingine unaweza ukapata vijana bora kabisa ambao wanaweza wakaiwakilisha nchi, lakini vile vile pia wanaweza wakawakilisha timu ambayo unaiongoza. Kwa karibuni sana muweze kuangalia, tuweze kukuza soka la mpira nchini, hapa nchini. Yes.
Asante.
Asante sana.
Na mtazamaji, hadi kufikia hapo Dunia Duara kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam haina la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Dunia Duara kukufikia popote pale ulipo, jina langu ni Hija Shamte, nikusihi endelea kufuatilia vipindi pendwa kabisa kutoka hapa hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Uwe na wakati mwema, kwa heri kwa sasa.